Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Yaha. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuwa athari inayotokana na aina mpya ya kirusi cha Omicron bado iko juu mara baada ya idadi ya maambukizi ya virusi vya korona kuongezeka kwa asilimia 11 kote duniani katika wiki iliyopita. Katika taarifa yake ya kila wiki kuhusu udhibiti wa kuenea kwa virusi vya korona, shirika hilo limesema kuwa kirusi cha Omicron kinahusika na ongezeko la kasi la virusi hivyo katika mataifa kadhaa, ikiwa ni pamoja na yale ambayo tayari yalikuwa na udhibiti wa kirusi cha Delta. Shirika hilo limeongeza kuwa ushahidi thabiti unaonyesha kuwa kirusi cha Omicron kina ukuaji wa haraka zaidi kuliko kile cha Delta, na huku ongezeko la maambukizi likishuhudiwa katika mataifa kadhaa yanayojumuisha Uingereza pamoja na Marekani. Ufaransa imekuwa nchi iliyoripoti maambukizi mapya ya virusi hivyo baada ya watu karibu 180,000 kupatikana virusi hivyo siku ya Jumanne pekee. Hii ndio idadi kubwa ya maambukizi kuwahi kuripotiwa kwa siku moja katika taifa hilo tangu kuanza kwa janga hilo katika miaka miwili iliyopita, baada ya kuripoti visa vingine zaidi ya 108,000 siku ya Jumamosi iliyopita. Kufuatia ongezeko la maambukizi katika taifa la Ufaransa, serikali nchini humo imetangaza kuwa kuanzia siku ya Januari 3 watu watalazimika kufanyia kazi nyumbani, idadi ya mikusanyiko ya watu kupunguzwa na watu watahitajika kuthibitisha wamechoma chanjo ili kupatiwa huduma. Nchini Uingereza watu karibu 130,000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo siku ya Jumanne, huku mataifa mengine kama Ureno, Italia na Ugiriki yakishuhudia ongezeko la maambukizi. Licha ya kirusi hicho kusambaa kwa kasi, utafiti wa sayansi unaonyesha kuwa kirusi cha Omicron hakina makali kama kile cha Delta, na kati ya asilimia 30 hadi 70 ya watu walioambukizwa ndio hulazwa hospitalini. Wachimbaji wa migodi 31 wameripotiwa kupoteza maisha na wengine 8 hawajapatikana baada ya kuporomoka kwa mgodi wa dhahabu katika taifa hilo siku ya Jumanne. Tukio hilo limetokea karibu na mji wa Nuhud, umbali wa kilomita 500 kutoka jiji kuu la Khartoum. Afisa wa serikali Khalid Dahwa amethibitisha kupoteza maisha kwa wachimbaji wa migodi hao 31, huku mmoja akifanikiwa kuokolewa. Ripoti zinasema kwamba wachimbaji wengine 4 wamepoteza maisha katika mwezi wa Januari katika mgodi huo huo baada ya kutokea kwa ajali nyingine. Baada ya tukio hilo la Januari, mgodi huo ulifungwa na maafisa wa usalama wakatumwa katika eneo hilo, lakini baadaye wakaondoka miezi kadhaa iliyopita. Kazi hiyo ya uchimbaji madini ya dhahabu katika taifa la Sudan imeendelea kuwa ni ya hatari kufuatia matukio ya ajali kama hizo zinazosababishwa na miundombinu mibaya. Nchi ya Sudan ina zaidi ya wachimbaji wa migodi milioni 2 wanashughulika na uchimbaji wa asilimia 80 ya dhahabu na kuzalisha tani 80 kila mwaka. Mamlaka nchini Niger inadai wapo wavuvi wa taifa lake waliokuwa wakiishi karibu na mipaka ya Benin pamoja na Burkina Faso walilazimishwa kurejea nchini mwao mara baada ya shambulio la wanajihadi dhidi ya ngome ya kijeshi nchini Benin huko Poga katika mwezi wa Disemba. Lakini kwa upande wa Benin inaaminika kuwa si sahihi kuzungumza juu ya kuondoka kwa lazima au kufukuzwa. Familia hizo zinasemekana kuondoka kijiji cha Kolu kwa hiari yao wenyewe. Mamia kadhaa ya wavuvi wa Niger pamoja na wanawake na watoto wamerejea katika vijiji vyao vya asili katika maeneo ya vijiji vya Guatan pamoja na Tonuga katika wilaya ya Gaya inayopakana na Benin, na hiyo ni kwa mujibu wa waandishi wa habari. Kwa mujibu wa mamlaka ya Niger ambayo inathibitisha taarifa hizo, wavuvi hao ambao baadhi yao wameishi katika sehemu ya Benin kwa zaidi ya miaka 30 wametakiwa kurejea katika nchi yao ya asili. Kurudi huko kwa kulazimishwa ni kufuatia shambulio la kigaidi dhidi ya ngome ya jeshi la Benin huko Porga Disemba 2. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa, vikosi vya Benin vinafanya kazi katika eneo hilo la mipaka kati ya Benin pamoja na Burkina Faso, na uwepo wowote wa raia katika eneo hilo la vita ambapo wanajihadi wanaweza kujificha katika vitongoji na kwamba sio jambo la kuhitajika. Kwa mujibu wa watu wa kwanza waliowasili katika kijiji chao cha Gatwan nchini Niger, zaidi ya watu 500 wamekimbia kijiji cha Kualou Kwenye mpaka kati ya Benin pamoja na Burkina Faso. Niger imefanya mipango yote ya kukaribisha raia wake, amesema gavana wa eneo la Dosso. Msaada mkubwa wa chakula umesambazwa kwa kaya 81 ambazo zinasadikiwa kufukuzwa kutoka Benin na kurudi bila mzigo wowote. Wengi wamelalamika kuwa wametelekeza mashamba yao ya mpunga na mihogo bila mavuno. Swala hilo linapaswa kushughulikiwa kwa njia za kidiplomasia. Hata hivyo, Benin imetoa toleo lingine la kihistoria, na hiyo ni kwa mujibu wa Jean Lucy Aplogan. Benin imesema kwamba haijamfukuza mtu yoyote. Mkuu wa kijiji cha Boga Pierre Yan Wanja akihojiwa kwa njia ya simu amesema amejionea mwenyewe kundi la kwanza likiondoka saa chache baada ya shambulio la Disemba 2. Serikali ya Marekani imeahidi washirika wake Ulaya kuhusu uwazi wa mshikamano katika mazungumzo yaliyopangwa kati yake na Urusi kushughulikia mvutano kuhusu Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amewaambia wanahabari kuwa mazungumzo hayo yatazingatia malengo ya pande zote mbili, na Ned amesisitiza kwamba Marekani itazingatia kanuni ya hakuna chochote kuhusu wao bila wao kuhusu masuala yoyote yanayoathiri washirika wake katika bara la Ulaya. Hata hivyo, Ned ameongeza kuwa mazungumzo hayo ya utulivu ya kimkakati na taifa la Urusi yatachukua mfumo wa pande mbili, huku akisema kwa kawaida wamewaarifu kwa kina washirika wao kufuatia mikutano iliyotangulia. Ned pia amesema wako pamoja kama muungano wa jumuiya ya kujihami NATO katika hatua hiyo dhidi ya Urusi wapo itaingilia Ukraine, lakini pia wana mshikamano katika nia ya kushiriki katika diplomasia yenye kanuni na Urusi. Waasi wa Kihuthi katika taifa la Yemen wamesema kuwa wameruhusu kuanza tena kwa muda kwa safari za ndege za misaada za Umoja wa Mataifa katika mji mkuu wa nchi hiyo wa Sanaa, wiki moja mara baada ya kusitisha safari hizo kutokana na mashambulizi ya angani ya muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia. Kituo cha televisheni kinachoendeshwa na waasi hao cha Al-Masirah kimeripoti tangazo hilo la mamlaka ya usafiri wa anga. Wizara ya mambo ya nje ya utawala huo wa waasi ilitakiwa kuarifu Umoja wa Mataifa na mashirika yote ya kimataifa kuwa uwanja wa ndege wa Sanaa ulikuwa tayari kupokea ndege za misaada. Safari za ndege katika mji huo mkuu unaodhibitiwa na waasi zimesitishwa kwa kiasi kikubwa na vizuizi vya muungano huo wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia tangu Agasti mwaka 2016, lakini kumekuwa na ruhusa kwa safari za ndege za misaada ambazo ni njia kuu ya kuokoa maisha ya watu. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.